Naam, bismillahir rahmanir rahim. Wa afdalu salati wassalam ala hadha an-nabiy al-mahmud siratuhu alladhi hina ja'ana birrisala lam yabqa min shajarin wala hajarin illa tuhayyihi nutqan hina yalqaha. Allahumma la 'aisha illa 'aishu al-akhirah faghfir lil ansari wal muhajira. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Mimi nadhani tutawacha kidogo baadhi ya ndugu zetu, kwa sababu sisi leo tutaingia katika shairi, alafu ndio tuingie katika, au unaona shendele umefunguka ndo wa pili au nataka uyakimbie?
Hapana. Nilikuwa naangalia morali.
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 Morali, sawa.
Naangalia morali wa mwalimu.
Anasema imekuja kwenye kitabu kinachoitwa Al-Qasaidu Sab'u Al-Alawiyat, kitabu cha Mshia, na maneno yaliyokuwemo humu yanafanana kabisa na maneno yaliyokuwemo kwenye Barzanji. Wa hadha ba'dhu ma qala, na haya ni baadhi ya yale aliyoyasema huyu mtunzi wa hii kasida. Anasema kumwambia Ali, lidhatika taqdisun, dhati yako ina utukufu. Lidhatika taqdisun, dhati yako ina nini? Ina utukufu. Liramsika tuhura, kaburi lako ni kisafisho. Yani kama vile mtu akigusa Alkaba si anatoharika na madhambi, ndio anamwambia kaburi lako ni tuhura, ni lenye kuwasafisha watu kutokana na madhambi. Liwajhika ta'dhimu, uso wako ni wenye kutukuzwa. Limajdika tarjimu, utukufu wako pia ni wenye kutukuzwa. Taqayyalta, umefanana kabisa utendaji wako, af'ala rububia, na vitendo vya nani? Vya Allah. Allati, vitendo ambavyo adhartu biha, nampa udhuru kupitia vitendo hivyo, man shakka, yule atakayekuwa na shaka, annaka marububun, kwamba wewe umeumbwa. Qultu, Sheikh anasema, nasema huyu ni kitabu, fa in lam yakun marububa, kama Ali hajaumbwa, famadha yakunu, atakuwa nani? Maana mwenye mashairi asema adhartu biha, nampa udhuru kwa vitendo hivyo, man shakka annaka marububun, yule atakayekuwa na shaka kuwa wewe umeumbwa. Mukaddima sughra. Waqala, akasema allamu asrari lghuyubi, mtambuzi wa zile siri zilizofichikana. Kuwa Ali ni allam, ni mtambuzi kwa zile asrari lghuyub, yale mambo ya siri yaliyofichikana. Waman lahu, na kwa ajili yake, yani kwa ajili ya Ali radhiallahu anhu, khuliqa zamanu, ndio muda uliumbwa kwa sababu ya Ali. Wadaratil aflaq, na hizi sayari pia zikazunguka kwa sababu ya Ali. Ndio yule mwenye Barzanji aliposema laulahu lam tukhraji dunya min aladam, kama si mtume basi pia dunia isingekuwepo. Laulahu, kama si mtume, kama si rehema zake, kama si yeye mwenyewe, watajua wenyewe, lakini anasema kama si yeye, lam tukhraji dunya min aladam, ile dunia isingeletwa baada ya kuwa haikuwepo. Pamoja kwa na hapa Mashia wamwambia Ali kwa ajili yake khuliqa zamanu, muda uliumbwa, wadaratil aflaku, na sayari pia zikazunguka kwa sababu yake. Qultu, nasema ala yushbihu hadha alqawlu, sorry. Qultu, nasema wallahu ta'ala yaqul, Allah sema, qul, sema, la ya'lamu, hatambui, man fi samawati wal ard, waliokuwemo katika mbingu na ardhi, alghaiba, Hakuna anayetambua ghaibu illa Allah. Wama yash'uruna, wala watu hawajui, ayyana yub'athun, wakati gani watafufuliwa. Wakala, akasema tena huyu mwenye kitabu Alqasaidu Sab'u Alalawiyat, anasema mutaadhimu lafali, vitendo vyake ni vyenye kutukuzwa. Lahutiyuha, utendaji wake umefanana na utendaji wa Allah subhanahu wa ta'ala. Lahutiyu ni mtu ambaye ni basharun, lakini la kalbashar, ni mtu lakini si kama mtu, anakuwa na sifa ya uungu. Na hizi ni kauli za manaswara kwa Isa, kwa nani, wao wanasema kwamba ana ubinadamu. Kuna kitabu kinaitwa Siratun Nabawia, kinasomwa safu ya kwanza Al-Idadi, iliandikwa na shekhe mmoja wa Misri, anaeleza yale hali iliyokuwepo kabla ya Uislamu. Akasema hawa manaswara walikuwa wamegawanyika, kuna wanaosema Isa alikuwa ni Mungu na kuna wanaosema kwamba Isa ni basharu min janibin wa ilahun min janibin, ana uungu upande fulani na ana uungu na ana ubinadamu upande fulani. Ndio maana wakamwita lahutiyun. Lahutiyu maana yake ana ubinadamu na ana uungu. Kwa hiyo huyu asema mwenye kitabu Qasaidu mutaadhimu laf'al lahutiyuha, yeye utendaji wake ni sawasawa na utendaji wa nani? Wa Allah subhanahu wa ta'ala, yani vitendo vyake. Lilamri, lile jambo, kabla wuquihi darra, kabla halijatokea ikashalijua, kabla halijatokea yeye kashalidiriki, kashalikuata huko liliko na kulitambua. Qul, tunasema ala yushbihu hadha alqawlu, hivi haifanani hii kauli qaula nasara na kauli ya manaswara fi Isa? Hivi haifanani kweli? Annahu lahutun wa nasut, kwa yeye lahut na nasut, ay ilahun wa bashar. Lahut manake ni ilah, nasut manake ni bashar. Aadhana Allahu min hadha alkalam, Allah tukinge na haya maneno. Waqala, na akasema huwa nabau lmaknun, mtume ni habari iliyofichikana. Waljauharu alladhi, na ndio dhati ambayo tajassada, aweza ukasema waljauharu, na ni kiwiliwili, alladhi ambacho tajassada, kimejitengeneza, min nurin, kutokana na nuru, min alqudusi, nuru tukufu. Hiyo hadithi, kuna hadithi maudhu ndefu sana hiyo hadithi, kuwa Ali hajaumbwa na udongo, Ali ameumbwa na nini? Na nuru. Na kwenye kitabu kinachoitwa Simtu Durar, Simtu moja katika vitabu vinavyosomwa kwenye maulidi, wanasema fanuru hadha alhabibi, nuru ya mtume huyu. Mtume gani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii nuru ilikuwepo tokea zamani, kisha ile nuru ikawa inahama kutoka kizazi kwenda kizazi kingine. Yani ile nuru, wanasema iko hadithi Mtume anasema, alimwambia sahaba mmoja kuwa inna Allaha khalaqa qabla al-ashya nura nabiyika Muhammad, kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam nuru yake iliumbwa kabla Allah hajaumba kitu chochote. Ile nuru sasa ikawa inahama, ikaingia kwenye mgongo wa Adamu. Adamu alipokufa ikahama, sijui kwa nani, kwa nani, kwa nani, mpaka ndo mtume akaja akazaliwa. Kwa hiyo mtume hakuumbwa na udongo kabisa, mtume hakuumbwa na udongo. Na miongoni mwa hadithi wanazotumia Shia ni hadithi mfano wa hii niliyoisoma, ila hiyo hadithi mwisho nasema mtume akasema fa aliyu minni wa ana minhu, Ali anatokana na mimi na mimi natokana na Ali. Kwa hiyo kama mtume nuru, basi hata Ali nani? Ni nuru.
Pamoja na ukirudi kwenye kile kitabu cha Barzanji wanasemaje? Kuwa malaika na manabii khuliqu min nurin, wameumbwa kutokana na nuru, na nuru yenyewe ni ile nuru ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa maana hata mtunzi wa Barzanji pia inawezekana akawa ni Shia hivi, akawa nani? Ni Shia hasa, kwa sababu maneno haya hawayasemi Waislamu, yapo kwenye vitabu vya Kishia, kama anavyosema huyu bwana, tajassada min nurin min alqudusi mushriqin. Mtume sallallahu alaihi wasallam Ali ametengenezeka kutokana na nuru tukufu mushriqin, ambayo zahiri manake mushriq, iliyokuwa imeangaza, iliyokuwa imechanua. Maneno ya Kishia kabisa, maneno ya kufuru, hali ya kuwa Qur'ani inasema wazi kwa binadamu wote wameumbwa kwa nini? Kwa udongo, tena mweusi hasa. Alafu leo mtu atuambia, na hata mtume mwenyewe pia asema kwamba sisi tumeumbwa na nini? Na udongo. Wa khuliqa adamu mimma usifa lakum. Qur'ani Allah subhanahu wa ta'ala yeye ametaja kuwa mwanadamu kaanza kumuumba min turabin, walladhi khalaqakum min turabin thumma min nutfa, walladhi khalaqakum min turabi. Allah ameumba kutokana na udongo. Huyu atuambia mtume anatokana na nuru, na Ali naye pia atokana na nuru. Masufi nao atuambia mtume pia atokana na nuru. Basi hata ahlu baiti wote nini? Nuru, sababu yeye ndio amewazaa. Kwa ni maneno ya kufuru, maneno ya kufuru. Si hivyo tu, kisha akasema wa dhul mu'jizati alwadihati, Ali ndio mwenye miujiza ya wazi. Aqalluha, muujiza wa chini kabisa, adhuhuru, ni yeye kudhihiri, au uweze ukasema ni yeye kutambua, ala mustaudaati sarair, juu ya yale yaliyofichikana katika mifuko ya uzazi. Yani anajua zile mimba zinazoingia Ali radiyallahu anhu, kwa yeye anajua ala mustaudaati, yale yaliyofichikana, mukhtafia, yaliyofichikana katika mifuko ya uzazi, yeye anatambua. Ala, tambueni, innamal islamu, hakika Uislamu umesimama, laula hisamuhu, kama lau sio jihadi yake Uislamu usingesimama. Hakika innamal islamu, Uislamu usingesimama, laula husamuhu, lau kama si jihadi yake, jihadi ya Ali. Kaafatati anzi, ingekuwa kama vile kamasi la mbuzi, au kalamati hafirin, au kalama. Kalama ni unajua farasi ule zile kwatu, anapotembea kwa muda mrefu inakuwa kuna wakati wanakuja wanakata kule chini, wale wanashendela wanakata kule chini. Sasa kile chenye kukatwa ndio kinaitwa kalamatu hafir, yani ule ukucha ambao ulikuwa unachambua nini, udongo, ardhi. Kwa maana yake kama si jihadi yake, Uislamu ilikuwa hamna kitu, ilikuwa ni yani ni sawa na makamasi tu, yani hamna jambo. Kwa jihadi yake ndio imefanya Uislamu ukasimama. Walau rama kasfa shamsi, na lau rama, lau angetaka kasfa shamsi. Kuna mshairi asema tarumu al-izza thumma tanamu layl. Rama yarumu ni kutafuta. Walau rama kasfa shamsi, na lau angekitaka kipande cha jua, kasfa shamsi, kipande cha jua, nawara nuraha, kiangaze ile nuru yake, kingefanya. Nawara nuraha, kiangaze ile nuru yake, kingefanya. Wa'attala min aflakiha, na angegeuza min aflakiha, zile sayari zake, kulla dairi, Kila mzunguko wake. Pia angeamua kugeuza kama nyota yapita hivi, kama jua lapita hivi, akamwambia msipite njia hii, mtapita njia hii, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala asema washamsu tajri limustaqarri lah, jua latembea katika mapito yake. Jua lina sehemu yake lapita, jua liko na sehemu yake, jua na mwezi pia. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala asema la shamsu yanbaghi laha an tudrika alqamar, jua haliwezi kupata mwezi. Kwa nini? Kwa sababu kila kimoja kina njia yake imewekwa. Wewe unapoona muda mwingine tunasema jua limekamatwa bwana, havijakamatwa, bali wanasema ni kuwa pale tu mwanga wa jua na mwezi vimevaana, lakini kuwa mwezi na jua vimeshikana, hicho kitu hakuna. Umefahamiana? Na Qur'ani pia yatamka wazi. Kuna siku mimi kuna mtu nilimuuliza, kati ya dunia na jua kipi kinachozunguka? Muislamu akanambia dunia. Jua ni thabita, jua limethibiti, halizunguki. Kamwambia si kweli, si kweli. Jua ndiyo linalozunguka, dunia haizunguki. Kwa nasi ya Qur'an, washamsu tajri, jua latembea. Huyo aliyeumba anasema washamsu tajri, jua latembea. Wewe watuambia vipi kwamba dunia yazunguka? Kuna mwingine akasema yukawiru laila, neno sijui kawara yukawiru linatokana na neno kura. Kura maana yake ni mpira. Mpira si umezunguka. Kwa kama ukizunguka hivi mpira ukiweka hapa si unazunguka, yani ukiuzungusha, yani tawi lake nyingi ambazo hata hazina sababu. Majazi si watu peleka wapi sisi? Lakini Qur'ani yenyewe imetamka tajiri. Je, hapo pahitaji majazi jamani? Wazi wazi Qur'ani yatuambia kuwa dunia nini, jua latembea, lakini dunia haizunguki. Dunia na hii ndio kauli thabita kwa Ahlus Sunnah wal Jamaa, isipokuwa baadhi ya maulama wachache. Dunia ni kuwa haizunguki, sababu ingekuwa dunia yazunguka na jua nalo lazunguka, sasa yani huu mpangilio ungekuwa kuwaje hapo? Sheikh Fauzani amekwenda mbali kabisa, akasema mwenye kusema dunia inazunguka huyo ni mulhid, ameingia kwenye ukafiri, kwa sababu hakuna nafsi inayosema kuwa dunia yazunguka. Wewe kwa nini useme dunia yazunguka? Kwani Allah alishindwa kusema dunia yazunguka? Kwa nini kwenye jua amesema washamsu tajiri, akatumia neno tajiri? Jua ndio latembea, jua ndio latembea. Ala kulli hal. Kisha anasema sifatuka asma'u, sifa zako ni majina. Dhatuka jauhar, dhati yako ni jauhar. Asili ya neno jauhar ni kitu cha thamani. Unaona, asili ya neno jauhar ni kile kitu ambacho ni yale mawe wanaita mawe ya thamani, kama vile tunaweza kusema kama vile lulu au dhahabu. Kwa dhati yako ni sawa sawa na jauhar. Bariul maali, mwenye sifa za juu, aliyetakasika, mambo yake ni ya juu. Min sifati bariul maali, zile sifa za juu. Min sifati aljawahir, ni katika sifa za vitu vitukufu, vitu vizuri vyenye thamani. Zile sifa za juu, min sifati aljawahir, ni katika sifa za vitu vyenye thamani. Yajillu anil a'rabi, ametakasika kutokana na a'rabi, huzuni. Hana tamaa yeye, hahuzuniki. Yani yeye sio kama sisi, kwa mtu unahuzunika. Ali sio kama wewe, hahuzuniki. Wal aini wal mata, wapi na wakati. Aini ni eneo, wal mata ni wakati. Yani Ali yeye ametakasika na huzuni, wal aini na maeneo, kwamba aina wapi, yeye hana eneo maalum. Wal mata, na yeye hana wakati maalum, vile kwamba yupo kama hayupo.
Ndio hivyo maana yake. Yani ukisema yuko sehemu fulani, hiyo ni aina. Ukisema sio yupo kwenye muda fulani, walmata, katika wakati fulani, yani kwake hana wakati wala hana sehemu. Katika kuleta tawili katika baadhi ya shuruhu zao wanasema kuwa manake wakati wake sio kama wakati wa mtu mwingine. Ndio yule bwana aulizwa, ukisema ya mahi ya dhunubi, ewe mwenye kufuta madhambi, alafu ukasema manake mtume ni sababu, je, mimi ninaweza nikasema ya khaliqal khalqi, ewe uliyeumba viumbe? Yani inafaa mimi nikamwambia mtume ya khaliqal khalqi, ewe mtume uliyeumba viumbe. Nikiulizwa nasema mtume ni sababu ya kuumba nini? Viumbe. Je, itafaa? Ya jamaa anakimbia, hoja hazijibiki. Kwa hiyo hata hapa pia mashia, yani hawa masufi vitu vingi wamechukua kwa ghulu, chukua kwa hawa mashia, hadahumullah. Wayakburu an tashbihi, na ametakasika kabisa an tashbihihi, kumfananisha bila anasir na mchanga. Anasir ni maji, sijui hewa, lakini hapa kusudia mchanga. Ali ametakasika na kufananishwa na nini? Kwamba yeye hajaumbwa na turabi, yeye ameumbwa na nuru. Idha tafa qaumun, wanapotufu watu, fil mashairi, katika yale maeneo matukufu yaliyokuwa pale Maka, wasafa, watu wanapokwenda Safa, faqabruka rukni, kaburi lako ndio litakuwa rukuni yangu, taifan, nitakuwa ninatufu katika kaburi lako, wa mashairi, na ndiyo itakuwa mashari yangu. Mashari katika zile nembo, yale maeneo ambayo mtu anapokwenda hija anatakiwa akafanye ibada. Kwa hiyo huyu bwana amwambia Hussein kuwa idha tafa qaumun fil mashairi wasafa, watu wanapoenda kutufu katika yale maeneo, kama Allah subhanahu wa ta'ala sema inna safa wal marwa min sha'airillah, Safa na Marwa katika nembo za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo watu wanapokwenda kule, yeye anasema fakabruka rukni taifan wa mashairi, kaburi lako ndio rukuni yangu na ndiyo sehemu ambayo mimi nitatufu na ndiyo nembo yangu kwako. Mimi sina haja kwenda Saudia, sina haja kwenda wapi, mimi kaburi lako lanitosha. Hapa hapa Tanga hapa kuna vyuo hapa wamezika mashehe zao mle ndani kwenye vyumba, watu waenda kufanya tawafu wakakohoa mle ndani ndani ya kaburi, wakimuomba shekhe, shekhe bwana tusaidie, mambo magumu huku, njaa imezidi, mambo mengi. Watu waenda kufanya tawafu Maka, mtu afanya tawafu hapo ndio kufanya tawafu hapo tunapozika hapa Msambweni kwenye si kaburi si la Sharifu nani sijui. Shirki hii. Qultu, nasema fa in lam yakun shabihan bil anasir, ikiwa yeye hafanani kabisa kuwa ameumbwa na udongo. Wa kana yutafu haula qabrihi, na alikuwa akifanywa tawafu kando ya kaburi lake. Fahal hadha basharun am, tamalizia mwenyewe. Je, huyu ni basharu am ilahu, au atakuwa ni Mungu? Wakala, na akasema laula huduthuka, kama sio kuzuka kwako. Anamwambia kama sio kuzuka kwako kuja hapa duniani, qultu, ningesema innaka ja'ilu arwahi, kuwa wewe ndio mwenye kuziweka roho, fil ashbahi, katika miili, wal muntazi'u, na ndio mwenye kuziondoa nini zile roho. Jamani, haya si maneno ya kuzusha. Turudi kwenye kitabu hicho Alqasaidul Alawiyat. Anasema huyu bwana, laula huduthuka, wewe Ali, kama sio kuja kwako qultu, ningesema innaka ja'ilul arwahi, kuwa wewe ndio mwenye kuziweka roho, fil ashbahi, katika miili ya watu, wal muntazi'u, na wewe ndio mwenye kuzitoa roho. Laula mamatuka, kama sikufa kwako, qultu, ngesema innaka basitul arzaqi, Wewe ndio mwenye kukunjua riziki za waja. Taqdiru fil ata wa tuwassi, unakadiria fil ata, kipawa, huyu umpe kiwango hiki, watuwasiu, na wengine unawafunulia katika kipawa. Ningesema hivyo. Lifika mu'taqadun, huyu bwana asema lifika mu'taqadun, mimi kwako wewe ni mwenye kuitakidiwa, yani wewe kwangu mimi unaitakidiwa kuwa saakshifu sirrahu, nitakuja kuweka wazi wa hicho kinachoitakidiwa. Falyusghi arbabu nuha, basi wasikilize kwa makini arbabu nuha, wale watu wenye akili, waliyasma'u, kisha wanisikilize vizuri. Wallahi, naapa kwa Allah, laula haidarun ma kanat dunya wala jamaa albariyata majma'u. Maneno haya yanafanana kabisa na yaliyokuwemo kwenye kitabu cha Barzanji. Huyu bwana asema wallahi, naapa kwa Allah, laula haidarun, kama sio Ali, ma kanat dunya, dunia isingekuwepo, wala jamaa albariyatu majma, hata watu wasingekusanyika katika mkusanyiko wote, dunia isingekuwepo wala watu wasingekuwepo kama si Ali. Ndio yale maneno ya ule Abu Jafar al-Barzanji aliposema laulahu, kama si mtume, lam tukhraji dunya min al-adam, dunia isingeletwa baada ya kuwa ilikuwa haipo. Na huyu mwenye kitabu chake Kaswaidu anasema wallahi laula haidarun, na hapa kwa Allah, kama sio Ali, ma kanati dunia, dunia isingekuwepo. Sasa Abu Jafar yule mtunzi wa Barzanji Shia anaungana na mshia mwenzake mwenye kitabu Al-Qasaidu Al-Alawiyat. Tukisema hawa masufi nao pia ni mashia, muda mwingine msishangae. Umeelewana? Man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum. Ilmu al-ghuyubi ilayhi, ile siri aliyotuambia tusikilize ndio hii. Anasema ilmu al-ghuyubi ilayhi, ilmu ya mambo ya ghaibu kwake, ghairu mudafi'in, si yenye kuzuilika. Yani huyu mwenye huyu Ali, ilmu ya ghaibu kwake ghairu mudafi'in, si yenye kuzuilika. Maanake ilmu ya ghaibu yuko nayo, ilmu ya ghaibu yuko nayo. Wasubhu abyadu musfirun, na asubuhi nyeupe inapochomoza, la yudfa'u, haizuiliki. Kama vile asubuhi inapochomoza, kuna mtu anaweza kuizuia asubuhi? Ndiyo ilmu ya ghaibu aliyokuwa nayo Ali, hakuna mtu ambaye anaweza kuizuia asiwe na ilmu hiyo. Kama vile asubuhi ikichomoza hakuna mtu wa kuizuia. Kwa hiyo moja ya vitabu vinavyotakiwa kutahadharishwa ni Alqasaidul Alawiyat. Kitabu cha sita ni Tarikhu Al-Yaqubi, wa huwa kitabun kulluhu marasil. Kuna hadithi ambazo ni marasili, maneno ya maswahaba, la asanida fi, tena maneno yenyewe hayana isnadi. Wa sahibuhu muttahamu, na mtu wake pia ametuhumiwa. Umeelewana Sheikh Ndela, tuko pamoja?
Kwa hicho kitabu ambacho tuna mashairi